Leo mada inasema fanya kazi kwa bidii, Yesu anakuja hivi karibuni. Tuombe tunapoanza somo la leo. Baba yetu Mwenyezi Mungu ishie juu mbinguni, tunashukuru kwa ajili ya siku ya leo tena. Tunaalika uwepo wako na uongozi wa Roho Mtakatifu kuyafafanusha haya ndani yetu, kuyaelewa na kutuandaa kushiriki kazi yako kisha tukula kunapokuja mara ya pili, katika jina la Yesu, amina. Katika somo la leo, fanya kazi kwa bidii, Yesu anakuja hivi karibuni. Somo limejengwa katika Luka 16 aya ya kwanza mpaka ya 9, nami naomba ninukuu. Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia, wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Mfano huu Yesu aliutumia kwa ajili ya kuleta fundisho muhimu sana, kwanza kwa ajili ya wafuasi wake mitume, lakini kwa ajili ya kanisa lake katika enzi zote, hata wakati huu tuliopo sasa. Na Yesu katika mfano huu, Kristo katika mafundisho yake alitafuta kuweka uelewa mwema wa madai ya mbingu na dunia ili kugeuza mawazo ya mwanadamu yatoke kwenye maisha haya ya kutafakari mambo yanayopita, mambo ya muda mfupi, ili kusaidia mwanadamu kutafakari mambo ya milele. Na katika mfano huu aliwataka wanadamu waachane na kusumbukia mambo ya kitambo ya maisha haya, wajielekeze kwenye mambo ya kudumu ya milele. Kwa hivi katika mfano huu wa huyu dhalimu, mtumishi dhalimu, ambaye amemtaja kuwa alikuwa ameajiriwa na mtu mmoja tajiri, na huyu wakili hakufanya kazi yake vizuri katika kutunza mali ya bwana wake, na bwana alipokusudia, alipoweka azimio la kumwachisha kazi, huyu mtumishi ambaye kwa kisa hiki anaitwa wakili, ndipo alipofikiri ya kwamba sasa nitafanyaje nikiachishwa kazi. Na anazungumza mwenyewe ya kwamba kulima hawezi, kuomba naona aibu. Ndipo akabuni mpango. Na katika mfano huu tajiri alikuwa amemkabidhi huyu wakili mali zake zote ili awe mwangalizi wake. Lakini huyu wakili, tunachokigundua hapa kulingana mfano huu, hakuwa mwaminifu. Alishawishika zile mali kuzifanya kuwa za kwake na akajilimbikizia na akazitumia vibaya, tofauti na maelekezo ya bwana mwenye mali. Kwa hivi alipoazimia kwamba hawezi kuwa naye tena, huyu wakili ndipo anapobuni mpango na mpango anaoubuni baada ya kugundua kwamba kuwa ombaomba naona aibu na kulima hawezi, ndipo alipofanya mpango huu. Na hii ni baada ya bwana wake kumwambia, hebu toa hesabu na itoshe sasa, baada ya hapo uache kazi. Kwa kuwa kulikuwa na uwezekano wa kufukuzwa kazi, wakili huyo aliona mbele yake mambo makubwa matatu, na inamlazimu aidha afanye kazi au awe ombaomba au afe kwa njaa. Sasa alipotafakari haya mambo matatu yote, akagundua ya kwamba kwa kweli nitafanya nini sasa? Kufa kwa njaa siko tayari, na kuwa ombaomba naona aibu, na kufanya kazi tofauti na hii naona itakuwa changamoto. Kwa hivi ndipo akabuni hii njia ambayo aliamua kuwaita wale wadeni wa bwana wake, wa yule tajiri ambao walikuwa kwenye orodha ya wadaiwa, wadaiwa wakubwa kabisa, na kila mmoja anamuuliza anachodaiwa, na baadaye anamwambia aandike pungufu kulipa ili nyingine ibaki kwake, akifanya fadhila hii ili baadaye apokelewe. Na katika mfano ule unaona mmoja alikuwa anadaiwa kadhaa na anaambiwa andika pungufu, na mwingine anadaiwa kadhaa anaambiwa andika pungufu, kama tulivyosoma kwenye kile kitabu cha Luka. Na huyu mtumishi dhalimu aliwafanya wengine washiriki udhalimu wake, kwa sababu tendo la kumwambia mtu aandike pungufu, alipe pungufu yanachodaiwa, ni udhalimu, ni wizi unaoendelea kufanyika, na anamdhulumu bwana wake ili awape wadaiwa hawa ili kutengeneza mazingira ambayo atasaidiwa anapoachishwa kazi. Na kwa hiyo kufanya hivyo alijiwekea mazingira ambayo kwa kweli hawa ndugu waliosamehewa madeni na kulipa pungufu watamkaribisha. Yule bwana alimsifu si kwa sababu amefanya jambo jema, ila alimsifu kwa sababu aligundua ya kwamba huyu wakili dhalimu ana akili ya namna ya kutengeneza maisha ya sasa ili ajue namna ya kuweza kuendeleza maisha yake. Na mwandishi mmoja mashuhuri sana katika kitabu cha Class Object Lesson, ukurasa wa 367 anasema hivi: yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara. Mtu huyo wa kidunia alisifia busara aliyokuwa nayo mtu huyo aliyemhujumu, lakini hoja za tajiri huyo hazikuwa ndizo hoja za Mungu. Hiyo ndio muhimu la kuelewa kwamba zile hoja za yule tajiri hazikuwa ndizo hoja za Mungu, kwa maana ya kwamba hatualiki kuwa wahujumu uchumi wa wale ambao tunawatumikia. Kwa hivi Kristo katika mfano huu hasifii hata kidogo wakili dhalimu, ila alitumia mwenendo wa wakili dhalimu kuleta kielelezo kama somo alilokusudia kulifundisha kwa wanafunzi wake wakati ule na sisi wakati huu na waenzi zote, kwamba jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Jambo ambalo natamani kuendelea kushiriki na wewe katika somo hili ni kwamba Mwokozi alikuwa amelaumiwa sana Mafarisayo kwa kuchangamana na watoza ushuru. Ili ujue mambo haya yanavyokwenda, na watenda dhambi walimlaumu sana, na ni mara kadhaa katika Biblia, katika mazingira mbalimbali, ni kama Mafarisayo hawakutaka Yesu achangamane kabisa na wenye dhambi na watoza ushuru, lakini yeye mara kadhaa amewaambia, na alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo yeye swala la kuchangamana na wenye dhambi ili kuwasaidia kuacha dhambi zao ilikuwa ndio agenda yake kubwa, maana alikuja kuokoa. Kwa hivi aliona kuwa ajira zao zinawaingiza majaribuni hawa Mafarisayo na wanajamii wakati ule, na ndiyo maana alitumia mfano huu wa huyu wakili dhalimu.
Na Kristo katika mfano huu alikuwa anatafuta kwa kila njia apate kuwavuta kwenda kwa malengo ya juu zaidi na kanuni bora za maadili, na si kubaki kwenye kudhulumu na kwenye mambo ya uovu. Sasa hili ndio lilikuwa lengo kubwa. Analifikishaje? Analifikisha ya kwamba kwa kuwa miongoni mwa watoza ushuru na hali yao ilikuwa ni sawa na yule dhalimu, lakini pia kulikuwa na Mafarisayo ambayo hali yao ilikuwa sawa na yule dhalimu. Sasa mfano huu unazungumza moja kwa moja kwa wanafunzi wake kweli, maana walikuwa wasikilizaji wake namba moja. Na kwa kuwa alikuwa wa kwanza namba moja, alikuwa anapitisha ukweli uliopaswa kusambaa kwa wengine katika enzi zote. Ndiyo maana leo mfano huu unakuja kwetu kama namna ambayo tunapaswa kuona jambo la muhimu sana la kufanya kwa ajili ya ufalme wa milele unaokuja. Kwa hivi, kwa mvuto wa Roho Mtakatifu inaonekana ya kwamba kupitia mfano huu zinafunuliwa kweli mbalimbali, na kupitia wanafunzi wa kweli na waongofu wa watu wengi wanajiunga na kanisa wanapokuwa wamefahamu habari ya Mwokozi huyu. Nukuu nyingine katika Christ Object Lesson ninayoleta katika somo hili ambayo imeletwa katika somo hili inasema hivi, ukurasa wa 369. Mwokozi alikuwa pia anaongea na Mafarisayo. Hakupoteza tumaini kwamba wangetambua nguvu ya maneno yake. Wengi walikuwa wamesadikishwa mno, na kadiri watakavyosikia ukweli chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, sio haba ambao wangeongolewa kuwa waumini katika Kristo. Ninapomaliza kunukuu hapo ni kwamba Mafarisayo walikuwa wamejaribu kushusha hadhi ya Kristo katika jamii, wakimshutumu kuwa anachangamana na watoza ushuru na watenda dhambi. Sasa kupitia mfano huu anaeleza kemeo kwa hawa washtaki wake, maana tukio lililofahamika kuwa lilitokea miongoni mwa watoza ushuru analiwasilisha kwa Mafarisayo, kuwafunulia utendaji wao na jinsi ambavyo wao wenyewe wamekuwa wazembe kuliko wakili huyu dhalimu. Kwa maana ya kwamba wakili dhalimu anagundua njia ya kufanya kwa ajili ya kufanya mambo kwa wale wadeni, si kwa makusudi ya ukarimu kwa kweli, lakini alikuwa anatumia njia kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe kwamba baadaye aweze kupokelewa na ambao amewasamehe madeni ya mali ya bwana wake. Sasa katika mfano huu Yesu alikusudia kuonyesha ya kwamba Israeli, lile taifa ambalo tulikuwa na Ibrahimu, ambalo lilipewa dhamana ya kuwa mbeba nuru kwa ajili ya ulimwengu, kuwa wacha Mungu na baadaye kusambaza uchaji Mungu duniani. Katika mfano huu Yesu anaonyesha ya kwamba hawa taifa la Israeli walikuwa wameshindwa kufanya wajibu wao, na badala ya kuwa waenezaji nuru na kusambaza nuru kwa wengine ukweli kuhusu Mungu, wao walijilimbikizia kuwa wa kwao. Na ndiyo maana unaona anapokwenda kwa watoza ushuru wanamlaumu, anapokwenda kwenye dhambi wanamlaumu. Ni kama wanataka ule ukweli wa Mungu ubaki kwao peke yao. Na ndiyo maana mfano ule ambao anautoa kupitia ule wakili dhalimu, anataka kuwakumbusha wana wa Israeli ya kwamba ni vyema kuona ya kwamba ule uzembe ambao yule wakili dhalimu aliufanya wa kujilimbikizia mali na kuhodhi mali na kuharibu mali ya bwana wake kiasi cha kufukuzwa kazi, ndicho ambacho wana wa Israeli pia walikuwa wamekitenda kwa kujilimbikizia ukweli kuhusu Mungu, na nikana kwamba hawataki watu wengine waweze kufahamu na kuokolewa. Sasa ni Mungu aliyewatoa katika Misri kwa mkono hodari. Itakumbuka kitabu cha Kutoka jinsi ambavyo alitoa utumwani hao wana wa Israeli, na alikuwa amewafanya kuwa wahifadhi wa ukweli wa mtakatifu kwa ajili ya kuwabariki wakazi wa dunia wote. Na Alikuwa amewakabidhi mausia yake matakatifu ili watangaze nuru hiyo kwa wakazi wa dunia wote, ili wengine pia waweze kuangaziwa. Lakini mawakili wake walikuwa wametumia vipaji vyao kujitajirisha na kujinufaisha, jambo ambalo lilikuwa linaiumiza kazi ya Mungu. Na Mafarisayo huku wakijawa na kiburi na majigambo, walikuwa wakitumia vibaya mali walizopewa na Mungu kwa ajili ya utukufu wake, na hawataki wengine waweze kupata habari hii njema ya uokovu. Wanataka wao ndio wabaki, na huku na wao wameshapotea tayari kwa sababu ya matumizi mabaya ya ukweli ambao ndio mali walikuwa wamekabidhiwa, ambao ilibidi waitangaze kwa ulimwengu. Wao wamejilimbikizia wenyewe na wamegeuka kuwa wachoyo kabisa. Kwa hivi mtumishi katika mfano huu alikuwa hajaweka akiba yoyote kwa ajili ya siku za usoni. Yaani mali zilizokabidhiwa kwa manufaa ya wengine alikuwa amezitumia kwake binafsi, na akajikuta ya kwamba muda wa kufukuzwa kazi hana kitu, na afanyeje? Ndio, na katika mfano huu anafanya busara aliyoifanya na anabuni mpango mpya kama ambavyo tumeona hapo nyuma. Na hivyo badala ya kujilimbikizia mali, sharti sasa wape wengine, na ndio anawaita wale watu na kuwagawia. Na anagawia kwa njia gani? Kwa njia ya kulipa kidogo wanachodaiwa na kingine wabaki nacho, kana kwamba yeye ndiye amewagawia, lakini kwa kweli bado ni sehemu ya mali ya bwana wake. Na jinsi hiyo alijipatia marafiki ambao wakati anapofukuzwa watampokea, watamtunza. Sasa Mafarisayo hali kadhalika, uwakili ulikuwa mbioni kupokonywa. Kama ambavyo yule bwana, yule tajiri anakuja kumwambia yule wakili kwamba kwa sababu umekuwa mdhulumaji, umetumia mali yangu vibaya, sasa imefika saa unakwenda kufukuzwa kazi, hebu toa hesabu, yatosha sasa. Katika mfano ule ilikuwa inapeleka kwamba Mafarisayo ambao walikuwa wamekabidhiwa amana ya nuru ya neno la Mungu kwa ajili ya kuwasambazia wanadamu wengine na wamejilimbikizia wenyewe. Katika mfano wa yule bwana kumpokonya ajira yule wakili, ilikuwa kuonyesha ya kwamba hawa wana wa Israeli pia muda sio mrefu wanapokonywa ile haki ya kuwa wabeba nuru ili waweze kupewa watu wengine waweze kuibeba nuru hiyo kwenda kwa ulimwengu. Kwa hivi ni katika kugawa karama za Mungu katika maisha haya ambapo wangeweza kujiwekea akiba kwa ajili ya maisha yajao ya milele na si vinginevyo. Katika kugawa karama, katika kuwabariki wengine, ndipo ambapo mtu wa Mungu anajiwekea akiba kwa ajili ya umilele unaokuja. Kwa hivi Yesu baada ya kusimulia kisa hiki anaeleza ya kwamba kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru, ikimaanisha, na nukuu hapa, ikimaanisha watu wa dunia huonesha hekima na busara katika kujihudumia wenyewe kuliko wana wa nuru watoavyo huduma kwa Bwana wao. Ndivyo ilivyokuwa zama za Kristo, ndivyo ilivyo siku zetu. Tazama maisha ya wengi wajiitao wa Kristo leo. Mungu amewakirimia vipaji, uwezo na mvuto, amewakabidhi fedha ili waweze kuwa watendakazi pamoja naye katika mpango huu wa ukombozi. Karama zote hizo wanapaswa kuzitumia kubariki wanadamu, kuwaletea ahueni wanaoteseka na kuwahudumia wahitaji. Tunapaswa kuwalisha wenye njaa, kuwavisha walio uchi, kuwajali wajane na wasio na baba, kuhudumia wanaoteseka na waliokata tamaa. Mungu kamwe hakukusudia kuwepo mahangaiko na manyanyaso mengi tuyaonayo yameelea duniani leo. Haukuwa mpango wake pawepo mtu mmoja anayejilimbikizia utajiri. Hii nukuu yote inatoka katika kitabu kile kile cha Christ Object Lesson ukurasa wa 370. Namna ya pekee sana ya kwamba watoto wa Mungu tunapaswa kuwa waenezaji wa nuru kulingana na mibaraka ambayo Mungu ametupatia. Ni kweli kama ilivyokuwa kwa wakili dhalimu, ni wangapi leo wanaotumia vibaya karama Mungu alizowapatia? Wako wahubiri, wako waimbaji, wako wa namna vipaji mbalimbali ambao hawatumii kulingana na mpango wa Mungu ambao alikusudia kwamba vipawa vyao na karama zao zitumike kuwavuta wengine kwa Mungu na sio kujigamba na karama walizo nazo. Kwa hivi wale wote ambao wanatumia karama za Mungu isivyo, wanamwibia Mungu na wana hatia ya kumwibia Mungu karama ambazo Mungu amewapatia wawabariki watu wengine. Huo ni unaitwa mwenendo wa uchoyo na mwenendo wa ubinafsi, kupora Mungu utukufu wake na kutaka wao watukuzwe. Kwa hiyo Mungu anakusudia kupitia somo hili, Yesu alikusudia kupitia somo hili na mfano huu kwamba kila mmoja anatakiwa kutoa hesabu ya mali au vipaji ambavyo vimekabidhiwa. Yesu anapokuja mara ya pili, kila mmoja atatakiwa kutoa hesabu. Na katikati ya wakati huu Mungu akusaidie na Mungu anisaidie kuona ya kwamba ninaweza kutenda kulingana na vile ambavyo Mungu amenikabidhi kutenda. Ndiyo, Mungu na Kristo na malaika wanawahudumia wanaoteseka, wanaougua na watenda dhambi. Sasa leo wewe na mimi tujitoe kwa ajili ya huduma hiyo takatifu sana. Kwa hivi utajiri ambao unatumika kuwabariki wengine unakuwa unajiwekea hazina mbinguni kwa ajili ya maisha yajayo. Kwa hivi fundisho hili katika mfano huu ni kwa ajili yetu wote, kila mmoja. Ninanukuu kutoka kitabu kile cha Christ Object Lesson ukurasa 373, anasema fundisho lililo katika mfano huu ni kwa ajili yetu wote. Kila mmoja atawajibika kulingana na neema aliyopewa kupitia Kristo. Maisha ni ya thamani mno kiasi kwamba hayastahili kuzama katika mambo ya kitambo ya kidunia. Bwana ana shauku kuwa maishani mwetu tutaakisi kile ambacho umilele umekitenda ndani yetu. Kwa namna pekee sana natoa mwaliko kwamba hembu mali zako zitangulie mbinguni kwa kuwabariki wahitaji, kwa kuwabariki wenye njaa, kwa kuwahudumia wasio na nguo, kwa kuwahudumia wasio na makazi, kuwabariki walio vifungoni, kuwabariki wajane wasio na uwezo wa kiuchumi na yatima wanaoteseka. Kwa kadiri unavyotoa mali zako kuwabariki wanajamii hao ambao wanahitaji huduma ya Mungu kupitia wewe, unajiwekea hazina mbinguni na unajiwekea akiba kwa ajili ya kesho Yesu anapokuja mara ya pili. Mungu akubariki sana. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya kumaliza somo la leo ambalo limekuwa mbaraka mkubwa sana kwangu na kwako. Embu na tuombe. Baba yetu mtakatifu ishiye mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya somo la leo ambalo limetuonyesha jinsi ambavyo kila mmoja aliyekabidhiwa kipaji fulani chako Mungu, kama vile yule tajiri, wewe ndiwe tajiri, unakabidhi mali kwa watoto wako na kila mmoja aliyekabidhiwa karama fulani na uwezo fulani na talanta fulani au uwezo fulani wa kifedha au uwezo fulani wa madaraka ya kutumika ndani ya kanisa lako. Bwana Mungu, umekusudia ya kwamba kila mmoja alichopewa ni kwa ajili ya kuwabariki wengine. Embu tusaidie sasa kuwa tayari kubariki wengine. Msaidie msikilizaji, mtazamaji kuwa tayari kuwabariki wengine kupitia mali ulizompatia, uwezo uliompatia, talanta ulizompatia. Siku ya leo pia tunaomba kwa ajili ya mtu mmoja mmoja na kwa ajili ya familia kuweza kuwa na uwezo wa kununua kitabu cha Pambano Kuu na kuwagawia watu wengine na kukisoma pia. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya somo hili na uendelee kuwa mbaraka kwa ajili ya kesho pia, katika jina la Yesu, amina.